Katika kongamano la kumshirikisha mwanamke wa Kiislamu katika biashara ya kimtandao lililoandaliwa na taasisi ya Pink Hijabu yenye lengo la kuendana na mabadiliko ya teknolojia kwa sasa, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji William Ole Nasha amesema kuwa kutokana na mabadiliko ya teknolojia kwa sasa, biashara kuhamia mitandaoni kwa asilimia kubwa, serikali imeamua kuondoa kodi na kutokana na biashara nyingi za kimtandao zinafanywa na kina mama.
Kidijitali ndio sasa na kesho ya uchumi wa dunia. Ukiangalia matajiri wengi hawapo tena kwenye viwanda, yani kama zamani, viwanda na uzalishaji, vitu kama hivyo. Sasa hivi matajiri wakubwa wako kwenye biashara ya mitandao. Matajiri wakubwa ni kina Alibaba sasa. Ni watu kama wamiliki wa Amazon, watu kama wamiliki wa YouTube. Uchumi mkubwa wa dunia sasa umekuwa ni uchumi wa kidijitali. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba nchini kwetu ni namna gani tunaweza na sisi tukatumia fursa hiyo kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu, wanawake, lakini na wananchi kwa ujumla, kujiletea maendeleo na kupata faida katika uchumi huu mpya. Nikasema kwamba serikali kwa kutambua umuhimu wa uchumi wa kidijitali imejipanga sawasawa kuhakikisha kwamba tunatumia hii fursa adhimu ambayo imetokea. Na ndio maana kitu cha kwanza, kwa sababu ni uchumi ambao unategemea internet, serikali imeamua kuondoa kodi kwenye simu zote janja zinazoingizwa nchini pamoja na vishikwambi. Kwa hiyo sasa ukitaka kuagiza kishikwambi, simu janja, hakuna tena kodi. Lengo ni ili Watanzania wengi waweze kumiliki ili waweze kuingia uchumi wa kidijitali. Lakini pia wote mnavyofahamu kwamba mpaka sasa hivi ule mkongo wa taifa ambao ndio unasaidia internet kusambaa ulikuwa unafika asilimia 40, unafikia asilimia 40 ya Watanzania. Lakini serikali imelenga kuchukua uwekezaji mkubwa ili mwaka 2025 angalau tuwe tumefika asilimia 80, yani umefika nchini mkongo wa taifa. Lakini hatua nyingine ambayo wote nafikiri mmeshuhudia ni kwamba ili uweze kunufaika na uchumi wa kidijitali ni lazima uwe na sera na sheria nzuri ambayo itawezesha vijana wengi kuweza kuingia kwenye ile biashara, kuanzisha na bila vikwazo.
Kwa upande wake, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Omar Saidi Shabani amesema kuwa serikali ya Zanzibar inatambua mchango mkubwa wa wanawake katika biashara za kimtandao na kwa sasa biashara duniani imehamia mitandaoni.
Hili kama ambavyo tumesikia ni kongamano linalohusu hasa linaloangalia bua mjadala wa namna ya kushirikisha mwanamke hasa wa Kiislamu wanaofanya biashara katika kuhakikisha kwamba wanashiriki katika fursa, kutumia fursa za fedha zilizopo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kongamano ambalo lina base kwenye utafiti, linaibua mijadala. Nimeona hapa kuna mada mbalimbali zitajadiliwa na nyingine ambazo tayari zimeshaanza kujadiliwa. Kwa hiyo ni kongamano ambalo muhimu sana katika kuona sasa namna gani wanawake wanaoshughulisha na biashara wanaweza wakaendana na mazingira mapya, dynamics za uchumi, dynamics za biashara ambazo zinajitokeza kila kukicha. Sasa hivi tunafahamu kwamba digital platforms au majukwaa haya ya kidijitali ni aina mpya ya avenue au maeneo ya ufanyaji wa biashara. Sasa vipi fursa hii, evolution hii au mageuzi haya ya biashara kwenye majukwaa ya kidijitali, vipi wanawake wanaweza kushiriki ipasavyo, lakini vile vile na kupata fedha ipasavyo waweze kushiriki. Kwa hiyo ni kongamano muhimu sana, na sisi kama serikali, na mimi nasema kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunaunga mkono jitihada za namna hii kwa sababu zitazidi kutoa fursa zaidi na kupunguza utegemezi kwa wanawake. Wanawake kwa muda mrefu sana mchango wao umekuwa haujakuwa noticed au haujakuwa counted au sasa, lakini pia kwa sababu ya changamoto mbalimbali zao binafsi, za kimaumbile na nini, hizi fursa za majukwaa haya ya kidijitali zinawapa, wanapata kuwa involved zaidi, kushiriki zaidi Kuliko physical. Sote tunafahamu kwamba wanawake wana mambo mengi, kwa mfano masuala ya maternity leave na nini. Sasa wakati mwingine yanawazuia hata kusafiri na vitu kama hivyo. Lakini unapokuwa na fanya hizi biashara, unatumia majukwaa ya kimitandao ya kidijitali, wanapata nafasi ya kushiriki zaidi kwenye biashara na kuleta impact. Kwa hiyo special emphasis lazima tuipe pia kwa wanawake.
Hata hivyo, mmoja wa mwakilishi wa taasisi ya Pink Hijabu, waandaji wa kongamano hilo, amesema kuwa kwa sasa mataifa yaliyopiga hatua kiuchumi yanatumia biashara mtandaoni, kwa hiyo ana imani kongamano hilo kwa wanawake litakuwa na tija kubwa kwao.
Na leo tumeandaa kongamano kwa ajili ya wanawake na wasichana wa Kiislamu wafanya biashara. Kubwa ni kuwahamasisha na kuwanyanyua kifursa na kitaaluma katika sekta ya biashara. Na wanawake sasa hivi tumepewa fursa kubwa sana katika biashara, kwa sababu naamini kuwa wanawake ndio wengi zaidi duniani, na wenyewe wanasema ukimwezesha mwanamke umeiwezesha jamii nzima. Kwa hiyo kupewa fursa hizi tunashukuru sana na tunajitahidi kuzitumia ipasavyo. Kwa sasa hivi nchi ambazo zimeendelea zinatumia sana mitandao katika biashara na kujikuza. Na sisi kama wanawake wa Kitanzania tunataka tuwafikie wenzetu katika sekta hiyo ya kibiashara. Ndio maana sasa hivi tunawatambulisha wanawake katika biashara ili wajitoe zaidi kwenye digital, yani digital, ili wapate fursa za kimataifa zaidi na soko la kimataifa zaidi.
Aidha, Mlimani TV imepata fursa ya kuzungumza na washiriki wa kongamano hilo.
Adam Desa Mwasha, mimi ni mjasiriamali kutoka kampuni ya Live Food Enterprises. Nipo Kimara, Dar es Salaam. Nimejiunga na Pink Hijabu kwanza kukutana na jamii Islamu wenzangu tuweze kupeana ujuzi mbalimbali, ushauri mbalimbali kuhusiana na biashara. Pamoja na kuwa mimi ni muda kidogo nafanya biashara, lakini ni ndogo ndogo, lakini nikaona kwamba muunganiko na wafanyabiashara wengine utanisaidia kupanua mawazo zaidi. Na hivyo kwamba nimeona Pink Hijabu inaweza kanisaidia kufunguka zaidi, kwa maana ya kwamba kupata taarifa mbalimbali za masoko, na hivyo na mimi kuweza kupanua wigo wa biashara yangu.
Naitwa Hafsa Ntahuga. Nimekuwa mshiriki miongoni mwa washiriki katika kongamano hili kwa sababu nimeona ni kongamano ambalo linawasaidia wakina mama, kwanza linawatia moyo katika hali ya kujiamini, na pia linawasaidia wakina mama katika masuala mazima ya kibiashara mtandaoni. Kwa sababu inawasaidia jinsi mbalimbali za kuthubutu kufanya biashara zao na kujenga ujasiri wao, na inawatia moyo kujihimiza zaidi namna ya kufanya biashara na kujikwamua kiuchumi katika maisha yao ya kila siku na hata ya baadaye.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.